Niko kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi, je nyinyi? My cousin Kalonzo Musyoka ako kadi, je nyinyi? Muko tayari tufukuze Kasongo? Mtaamuka mapema saa ngapi? Eh? Ati saa ngapi? Wewe Wakamba, wacha mchezo, wacha hiyo mchezo bwana. Hata saa 10. Kasongo ni mtu ya kufukuzwa saa 7 ya usiku, ndio akwenda kabisa, si ndio? Si ndio? Sasa yeye anapangia sisi goons. Serikali ya Kasongo ni serikali ya goons. Waziri wake anaitwa Kipchumba Murkomen, is a chief goon. Ndio mwenye kupanga goons ya kupiga mikutano ya siasa, anapanga goons kupiga watu kanisani. Sasa ametengeneza goons ya kuvamia mashamba na kunyang'anya watu mashamba yao. Na wewe Murkomen, tunakuambia muibe ile mashamba mnaweza, lakini hiyo mashamba mtarudisha, mtarudisha ile mali mnaiba, mtarudisha, si ndio? Mimi niko na shukurani na viongozi hapa Ukambani. Siku nimepata matatizo pale Kasongo, tulimchagua watu ya mlima, si ni kweli? Akaamua kuaibisha jamii yangu, akatutoa nguo mbele ya dunia nzima, mbele ya Senate, mbele ya National Assembly. Huyu my cousin Kalonzo Musyoka akaambia senators na MPs ya Ukambani, "This is our cousin, mchukue blanketi mfunike uchi wake, cousin wetu asiaibike." Mimi nimekuja hapa Ukambani kuambia Kalonzo Musyoka na viongozi ya Ukambani, asanteni. Thank you very much. Asanteni sana. Na sisi watu ya mlima, sisi ni watu ya shukurani. Sisi ni watu ya shukurani. Hatujasahau ya kwamba Mwai Kibaki alipopata shida 2007, huyu Kalonzo Musyoka alikuja akafunika mzee uchi. We have not forgotten. We have not forgotten. Na tuko na shukurani. Huyu mjumbe wenu huyu Engineer Mulyungi, nasikia anaitwa Tsunami, si ndio? Anaitwa Tsunami. Huyu ni Tsunami. Huyu engineer ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge ya 12 kamati ya barabara. Huyu ni mwanaume kamili, mwili kidogo lakini akili mingi, si ndio? Si ndio? Mwili kidogo lakini akili tena ni mtu ya msimamo, ni askari wa maana wa Kalonzo Musyoka, anasimama na kiongozi wenu huyu kijana huyu injinia, mumwangalie, mtamwangalia, apewe asipewe, ainuliwe asiinuliwe.